Siku chache zijazo vijana wetu wa Kitanzania wataingia katika mtihani wa kidato cha nne, mtihani wa form 4. Napenda hapa nitoe baadhi ya mambo muhimu vijana wetu watakapoingia kwenye mitihani. Jambo la kwanza napenda nilielekeze kwa wasimamizi wa mitihani. Wanaosimamia mitihani wasije wakasababisha mambo ya kuvujisha mtihani, watakuwa wameingia kwenye maasiya na kwenye madhambi ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, watakuwa wametutengenezea vile vile taifa la watu ovyo. Taifa la watu ovyo vipi? Taifa la watu ambao hawakusoma lakini wamepita katika mitihani pasi na kusoma. Kwa hiyo tunatarajia kutengeneza mainjinia waongo, tunatarajia kutengeneza madaktari waliofeli, tunatarajia kutengeneza watu waliobeba PhD za uongo ambao hawakufaulu form 4. Kwa hiyo ni kuipeleka jamii na taifa kwenye hali ya hatari mno. Lakini la pili linahusiana na wanafunzi wenyewe. Fil imtihani yukramu almar'u au yuhan. Kama umesoma, umeelewa, utafanya vizuri kwenye mtihani. Kuiba mtihani ni haramu. Wenzako wamekesha kusoma, wamekesha kufanya mazoezi, wamekesha kufanya discussion. We uende tu haraka haraka ukaibe mtihani alafu ufaulu, umekwenda kinyume na maelekezo ya dini na kitendo hicho ni haram na Mwenyezi Mungu akiridhii. Mwisho, naomba nielekeze mambo matano kwa wazazi. Nukta ya kwanza, umuhimu wa kukaa na watoto katika umri huu wa form 4, form 1 mpaka form 6. Umuhimu wa kukaa na hao watoto na hao vijana. Najua wazazi mko bize mno. Najua wazazi mnakwenda mbio kutafuta tonge kwa ajili ya kuweka ndani ya tumbo, lakini vile vile kukaa na hao watoto ni muhimu mno. Kukaa nao ni kuwapa nguvu, kukaa nao ni kujua hali wanayoendelea nayo. Jambo la pili kwa wazazi kwa kipindi hiki cha mitihani na baada ya kipindi hiki ni kuwasaidia watoto hawa katika kukaa na wataalamu ambao watawapa maelekezo kitu gani wasome. Jambo la tatu na zuri muhimu, na hili linahitajia hutuba yake ya Ijumaa kamili. Watoto lazima waelekezwe na wazazi kwenye kuchagua fani ambazo sio fani za kuajiriwa. Kwa nini asilelewe na fikra yeye ndio aajiri watu? Kwa nini fikra za kwamba akimaliza aanze kubeba makaratasi, aanze kuzunguka matajiri ambao hawajasoma, hivyo vyeti pia hana? Kwa hivyo lazima watoto waelekezwe kwenye kusoma huko, wasome, watoke wao kama wasome, wao ndio waajiri watu, wao watengeneze ajira. Huu ni wajibu wa wazazi kuwaelekeza watoto katika upande huo. Lakini jambo jingine muhimu la nne ni vijana wasipewe fursa ya kuipoteza. Adamu tadyi'i alwaqt. Lazima kuwa keep busy vijana, kuwaweka wako busy masaa 24. Akitoka kwenye jambo hili yuko kwenye jambo hili, yuko kwenye lile. Taban michezo iwepo, muda wa raha uwepo, muda wa starehe uwepo, lakini starehe yenyewe iwe ni starehe ya kumwelekeza mtoto. Lakini la mwisho na la tano ni ataraddudu fil masajid. Moja ya malezi muhimu, vijana wetu wa form 4 ambao wanakwenda kufanya mitihani kesho kutwa, moja ya maelekezo ya wazazi, misikiti isiwe ni ya watu wanaovaa kofia na kanzu. Wawe na tabia ya misikiti iwe mahala pao, kimbilio lao liwe misikitini, wapate fursa ya kuswali swala tano, wapate fursa ya kukaa kwenye dua ukumail, wapate fursa ya kusoma dua utawassul, wapate fursa ya majalis. Majalis zisiachwe tu na watu wanaosoma dini, la, hawa form 4 wanaofanya mitihani, Misikiti iwe ndiyo sehemu yao na mahala pao. Mwisho, nawatakia vijana wetu wa form 4 mitihani mema. Nawatakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungue fikra zao na vichwa vyao, wafanye vizuri kwenye mitihani. Na muomba Mwenyezi Mungu vile vile vijana hawa wawe ni chachu kwa ajili ya kuwa na vijana wanaotengeneza familia njema na familia zinazomjua Mungu, zinazomwamini Mungu, familia zenye takwa na zinazomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile naomba Mwenyezi Mungu vijana wetu wanaofanya mitihani hawa iwe ni chachu vijana hawa ya kuja kuwa ndiyo jicho zuri kwa ajili ya taifa, ndiyo jicho zuri kwa ajili ya Tanzania, ndiyo jicho zuri kwa ajili ya vijana watakaokuja kufunza umuhimu wa amani, umuhimu wa watu kukaa vizuri katika ardhi ya Tanzania, umuhimu wa watu kupendana na watu kuelewana.